Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida wa yadfa'u anna balaa wa niqma. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema zake subhanahu wa ta'ala zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Ama ndugu zanguni, siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaweza kujifunza namna gani ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaosumbuliwa na matatizo ya kizazi. Tunasema insidad arrahmi, kufungika kwa kizazi, kizazi kilichoziba, ikapelekea mama huyu akashindwa kupata ujauzito na hali za namna hiyo. Kwa hivyo inshallah, fuatana na mimi katika darasa hili la leo ili uweze kupata mambo yaliyokuwa ni makubwa kabisa kwa kujua ni dawa gani ambazo unaweza kuzitumia ili kuweza kumtibia dada yetu, mama yetu anayesumbuliwa na kuziba kwa kizazi. Ama dawa za kwanza nitakazoanza kukufundisha, ya kwanza nitakwambia hizi zifuatazo. Hebu chukua kalamu na karatasi hizi kuzinoti ili uzinoti dawa hizi. Lakini kabla sijaanza, nipende kukushauri ya kwamba jitahidi sana kusubscribe channel yangu hii inayoitwa Nyumba ya Tiba na Dua, ili uwe ni wa kwanza miongoni mwa watu wa kwanza ambao watakaokuwa wakifikiwa mapema kabisa na kila video yenye mafundisho ya tiba, tiba za maradhi ya kibiology, tiba ya maradhi ya kishetani, tiba ya maradhi ya uchawi na tiba ya maradhi mengine mengi sana utaweza kutibia katika hali za namna hiyo. Kwa tunasema kitu cha kwanza utakachotakiwa kukifanya baada ya kuwa umesha subscribe, tunasema utatafuta hivi vifuatavyo. Cha kwanza, pata kitu kinachoitwa al-yansun. Yansun. Ukishaipata yansun, kisha subiri tena upate kitu kingine kinachoitwa tali'an nakhil, yani kile kiincha cha juu kabisa cha nakhil, cha mtende kile. Lakini kitu kingine unatakiwa ukipate, upate habatu soda, upate habat soda. Lakini pia upate kitu kingine kinachoitwa ikilili jabal, ikilili jabal uipate. Lakini pia kitu baada ya kuwa umeshapata hivi vitu vinne, maana yake yansun, tal'a nakhli, habatu sauda, al-ikilili jabal. Ukishavipata vitu hivi, tunasema yutihanu jamii wa yughla ala an-nari hadia limuddati rub'a as-sa'a thumma yusafi wa yusta'malu kadashi al-mahbali. Tunasema utachukua vitu hivi kisha utavisaga vizuri, vikishapondeka vizuri, kitakachofuata ni kuvipika. Vipike mpaka viive vizuri kabisa kwa muda wa robo saa. Kisha baada ya hapo utaipua dawa yako, na baada ya kuwa umeshaipua hiyo dawa utaisafisha vizuri kabisa, na matumizi yake utatumia kuweza kuwa unaingiza unachukua pamba iliyokuwa nyepesi kabisa, unachovya katika ile dawa na unaingiza katika njia ya uke, unaingiza katika njia ya uke kama unakuwa unasafisha, alimradi yale maji ya dawa yako ibakie kule ndani. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini sasa hapa kuna shuruti ambazo inatakiwa uzifuate ili kuikamilisha dawa yetu ikae sawa na iwe na majibu mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema ya kwamba utakachokifata ni kusomea dua yako kabla ya kuanza matumizi ya hiyo dawa. Utaisomea dawa yako, utaisomea dua maalum, na miongoni mwa dua hizo ni aya zake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, nazo nitakwambia zinapatikana sura gani na ni aya ya ngapi.
Lakini pia nitakueleza ni majina yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ambayo inatakiwa uyasemee majina hayo katika dawa yako hiyo. Lakini pia kuna dua maalum ambayo inatakiwa usome kusomea dawa zako hizo. Lengo na kusudio ni kumwomba Mwenyezi Mungu atie nguvu tele katika dawa yako na iweze kwenda kumponyesha mama yetu au dada yetu, na hatimaye naye aweze kupata furaha ya ndoa yake, aweze kupata furaha ya dunia yake kuwa na watoto biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa tunasema al-ad'iyati jamia lishifai biidhnillahi taala. Zipo dua ambazo maalum kabisa zipo kwa ajili ya kuponyesha tatizo hili kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Kwa tunasema taqra'u hadhihi al-ayat wal ad'iya wal asma'i al-husna 3 au 7 au 100 au ma tayassara lilmarid wa ahlahu ma'a alwudu'i wal yaqini was-sidqi fi talabi ash-shifa'i bi'idhnillahi tabaraka wa ta'ala ma'a salati rak'atay qada'i al-haja biniyati ash-shifa afiyati bi'idhnillahi ta'ala. Mtu huyu atatakiwa afate utaratibu huu ufuatao. Utasoma aya hizo nilizokueleza, utasoma dua hizo nilizokueleza kusomea dawa zako, utasoma majina ya Mwenyezi Mungu ambayo nitakayokuja kueleza kusomea dawa zako. Utasoma utaratibu huo mara 3, mara 7, mara 100, na kwa kiwango ambacho mgonjwa atakachoweza kukiweza kiwango hicho cha usomaji au uombaji wa dua hiyo. Lakini inatakiwa shuruti hii uwe na yakini kabisa katika moyo wako na uwe ni mkweli ya kwamba wewe unatafuta ponyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na lakini pia baada ya kuwa na yakini hiyo, ukweli kabisa kwamba unataka hivyo, basi inatakiwa uswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizo ni kwa ajili ya kukidhi haja biniyati shifa wala afia. Swala hiyo mbili za kutaka msaada wa Mwenyezi Mungu utasali kwa kusema usalli rak'ataini sunnat qada al-haja lishifa wal afia biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha baada ya kuomesha swali rakaa zako mbili hizo na umehakikisha kwamba wewe una yakini kabisa unataka uweze kuponywa maradhi yako. Sasa baada ya swala yako hiyo, kaa kitako, weka dawa zako sambamba na mdomo wako, kisha uanze kuzisemea aya hizi zifuatazo. Tunasema al-ayatul qur'aniyya, aya za Qur'ani ambazo utakazoweza kusemea katika dawa yako ambayo ulikwisha kuipika na imeshakwisha kuchujwa, iweke sambamba na kinywa chako, kisha useme aya hii inayopatikana katika Suratu Fatir aya ya pili, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Aya hiyo iso katika dawa yako hiyo. Lakini aya nyingine inapatikana katika Suratul Fath aya ya kwanza inasema inna fatahna laka fathan mubina. Aya hiyo isemee katika dawa yako hiyo. Lakini aya nyingine utakayesemea katika dawa yako hiyo kabla hujaanza kuitumia au kabla mgonjwa hajaanza kutumia ni aya inayopatikana katika Suratul Qamari aya ya 11. Mwenyezi Mungu anasema fafatahna abwaba samai bima'in munhamiri. Aya hiyo isomee katika dawa yako hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Maana yake unaenda kuitia nguvu ya uwezo wake subhanahu wa taala kwenda kumponya mgonjwa wako kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tunasema al-adiyati almunasiba lilmarid, aya dua ambayo inanasibiana na maradhi haya ya kufungika kizazi. Aya dua zinazoendana sambamba na kufungika kizazi kwa mwanamama, na unaenda kufungua kizazi cha mwanamama ili mwanamama huyu apate ujauzito. Aya dua hiyo utasema maneno haya yafuatayo: Bismika Allahumma as'aluka ya man la yu'dham ma'a ismu shay'un an tashfini mimma ana fihi Allahumma inni as'aluka fa anta khairul matlub wa anta khairu mad'u wa anta khairu mas'ul as'aluka ya dha tawli wal in'am an tatafaddali alayya bi ni'mati ash-shifa was-sihha wal-'afwu wal-'afiya.
Maneno haya yasemee mara idadi hizo tulizozitaja hapo mwanzo, kusemea katika dawa yako ambayo iko sambamba na kinywa chako. Lakini pia utamalizia kwa kusema majina haya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Utasema Bismillahi Alfattahu Alalim, Bismillahi Almusawwir, Bismillahi Albari. Kwa kusema majina haya, hapo tayari utakuwa umekwisha kumwomba Mwenyezi Mungu atie nguvu, atie baraka, atie ponyo, atie siha, atie unafuu wake katika kwa mgonjwa wako. Ndugu yangu, jitahidi kutumia utaratibu huu, wallahi tallahi utaona faida kubwa kabisa kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka ni mimi ndugu yako Shekh Hamisi Suleiman na kufikishia haya kwa nia njema kabisa, kwa moyo mkunjufu, ambapo kama itakuwa ni kinyume, maana yake wewe utarajie kwenda kutoa gharama iliyo kubwa ili kuweza kuondosha tatizo hilo kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ukifanya utaratibu huu utakaa salama. Nipende kukwambia kwamba channel yetu hii ni channel nzuri kabisa ambayo utapata kujifunza mambo mengi. Jitahidi kusubscribe na utakapo subscribe katika maandishi mekundu yatakayokuwa chini ya video hiyo, halafu baada ya kusubscribe kutakuja kialama cha kengele, kisha kile kialama kibonyeze ili uwe ni wa kwanza miongoni mwa watu wa kwanza kuwa wakipata darsa zetu ambazo zinazofundisha tiba ya maradhi. Natambua inawezekana kwa sasa ukawa huumwi, lakini kumbuka wewe ni mwanadamu, ipo siku utakuja kuugua na ukawa ukaifanya nyumba ya tiba na dua ndiyo daktari wako wa kwanza kwa kutafuta afya yako. Kumbuka ni mimi Hamisi Suleimani, waweza kunipigia kwa namba hizi ili tuweze kuongea kulingana na tatizo linalokusumbua. Nipigie moja kwa moja na tukaweza kuwasiliana kwa namba ya 0685 49 63 36, au pia waweza kunipigia kwa namba ya 0765 89 89 30 20. Lakini pia waweza kunipata kwa WhatsApp, kwa wale ambao mnatumia WhatsApp, tukaweza kujibishana kwa message au tukaweza kujibishana kwa audio, au tunaweza tukaongea moja kwa moja kwa kutumia video call. Basi waweza kunipigia kwa namba ya 0758 67 85 52, au waweza kunipigia kwa namba ya kunitafuta kwenye WhatsApp kwa namba ya 0713 43 98 91. Ni mimi ndugu yako Shekh Hamisi Suleimani, ni kuage wa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.